Sijawahi kusimama mbele ya vichwa vya watu hivi. Ila leo sijui nimefanyaje kusimama hivyo. Nilikuwa naogopa kusimama hapa mbele. Ushuhuda wangu ni wa siku nyingi. Lakini leo Mungu akasema kwamba nenda pale madhabahu usimame. Kwa hiyo niko hapa nimesimama na baba. Naongea haya maneno ambayo baba amenitendea ni makubwa. Ni makubwa marefu. Mwaka 2014 mwezi wa 6. Binti wangu alikuwa amepanga maina. Baada ya kupanga maina alikuwa na mimba. Sasa mimi nilikuwa naenda kikundi kule Bendera Tatu. Baada ya kuenda kule juu, kufika kule juu ilikuwa kama saa 4, tunakaaga saa 4. Nikasikia simu inapigwa. Tulikuwa na mama mmoja. Mbona hii namba nyingine siioni, sijui. Niliposema hivi, yule mkwelema akasema ni mimi mama. Wewe nani? Mimi Julius. Mimi Baba Royce. Nikageuka, nilikuwa niko hivi, nikageuka hivi. Mwenzangu akasema hivi, huna salio kwenye simu yako? Akasema sina. Hebu nipe hii namba. Nikampa hii namba kwenye simu yake akapiga. Nikamwambia kuna nini? Na akasema kwamba Mama Royce yuko Butimba amejifungua mtoto mmoja amekufa wa kiume. Bado nikasema sasa usiwe unasema sema, nikageuka. Nikamwambia sasa wewe nenda kikundi, mimi ngoja nirudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Nikafika nyumbani nikasema nichukue chupa nipike chai, kichwa kikakataa. Nikasema hivi, nikachukua hela kakimbia, hata chai ziko kule hotelini. Nikachukua hela kakimbia. Kufika pale Mkuyuni nikaweka salio kwenye simu. Sasa au muda unakimbia kama saa 5 hivi. Kufika Butimba nikakuta mkulima na katoto kale kadogo anajipangusa hivi hivi. Nikafika akasimama, akamwambia wewe kuna nini? Yeye yuko kimya. Kuna nini? Yeye yuko kimya. Nikaona nikakimbia, nikasikia kama haja imenibana, nikaenda chooni. Chooni haja ikakosa, nikarudi. Niliporudi nikasikia mgongo unauma. Nikasema hivi mama mwanangu yupo? Akasema yupo mama, amejifungua mtoto mmoja lakini bado mwingine. Nikasema twende. Tulipoenda tukakutana pale kwenye korido hivi na dokita. Dokita akamwambiaje? Mkulima akamwambiaje? Huyu ndio mama yetu. Mkulima akamwambia huyu ndio mama yetu. Dokita akasema kwani hujaambiwa? Ah, sijaambiwa. Haya nenda. Tukaenda tukafika kule chumbani panesi. Akafika akamwambia huyu ndio mama. Nikafika nikakaa kwenye benchi. Kukaa kwenye benchi nikasikia kama sitaki nikae, nataka nikae nimesimama. Ninashika hivi. Haya, nesa kama mkulima akasema hivi huyu ndio mama. Huyu ndio mama yeye. Nesa kama anaongea anaangalia meza, haniangalie mimi. Mgonjwa wetu alifika hapo saa 1:30. Baada saa 1:30 akajifungua mtoto mmoja amefariki. Baada ya hapo tukamwambia kwamba sukuma. Akasema sina nguvu. Sukuma, sina nguvu. Tukapima mapigo ya mtoto wa tumboni tukakuta na yeye pia amekufa. Sasa mimi hapo kukaa naona kama siwezi. Tukapima mapigo ya mama tuone kama mama anapumua. Tukakuta mama ndio hakuna. Tukamwambia kwanza sukuma, akasema sina nguvu. Una nguvu wewe. Baada ya hapo tukapima mapigo yake ya mama, tukakuta mama hamna, mapigo ameshakauka. Hapo nikatoka nje, watumishi wa Mungu, sikuona kama sijui kitu gani kilinitoa nje, nikakuta niko kwenye nje pale na garagara, wanesi wote hospitali Butimba wote wako pale. Yaani mwanangu sijamuona mpaka saa hizi. Nikarudi nyumbani, tukaenda. Baada ya kwenda wadada wakubwa wanangu Yule mtoto atoke tumboni. Baada ya hapo wakamtoa. Ilikuwa siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, Ijumaa wakaenda kumwendea marehemu, kumleta, kumpeleka nyumbani. Sasa fanyaje, wazike. Baada ya hapo kwenda wakakuta marehemu kama ameungua moto. Kama ameungua moto. Ngozi yote wanamuosha, ngozi yote inatoka kwenye mwili. Mtumishi wa Mungu, mwache hapa ni Mungu. Hapa kwa Zumaridi ni Mungu. Ningekuwa sipo mimi. Nimesimama hapa kwa sababu ya hii kanisa ni nzito. Ningekuwa nisijue niko wapi. Baada ya hapo walipomuosha zile ngozi zingine, zile nguo nilimpa wakampelekea, zikaja, wakaleta ngozi nyumbani mpaka tukazika ngozi. Shangazi yake akasema zile mzichimbie kule nyuma ya nyumba. Mtoto wangu sijamuona, amevimba, damu inatoka kila sehemu. Nywele wanafumua hizo nywele zinafumuka na ngozi. Unaona? Yaani kitu cha kushangaa. Ni kitu cha kushangaa. Wakazika. Baada ya kuzika, mbuzi zilikuwa pale, mbuzi nilikuwa na mbuzi 12. Nashangaa sana. Mbuzi unakuta mbuzi mbili zimekufa. Mbuzi moja imekufa. Mbuzi tatu zimekufa. Kwenda kuzimalizia wanakuta ni maji yanatoka shingoni bila damu. Kitu ambacho nimepata mimi. Baada ya hapo hizo mbuzi zikaisha. Kwa wiki moja watu bado wako pale. Nikasema sasa kuna nini? Mtoto akaanza kutokea sasa. Kulikuwa na mti pale. Nadhani yule kuna mama humu anajua kwangu. Kuna mti anatokea, anatokea. Kuna mtu huyu hapa anapotea. Kuna mtu huyu hapa anapotea. Akaona hamna. Sasa walipotoka kwenye msiba wakatoka. Akasema sasa ngoja nije, hamjaniona. Ndani hatulali. Ndani tulikuwa hatulali jamani. Hatulali. Kuna siku mji mzima tukaharisha wote, watoto, mimi mpaka nikaharisha kwenye nguo, natapika, naharisha. Kuna mtoto wa dadangu alikuwa anaenda Dar es Salaam, alikuwa na vidonge vya alfajiri ndiye alitupa, tukapata nafuu. Nikaenda kumchungani, wakasema kwamba kuna kanisa mchungani kule kwa Marisa. Nikauliza hiyo kanisa iko wapi? Hii sasa wakaniambia kwamba hiyo kanisa ilihama, hatujui hapo ilipo. Sasa nifanyaje? Sasa ile kanisa ilikuwa ninayo pale, ilikuwa pale Bugarika, ni kanisa inaitwa mchungaji na nini Zakayo. Zakayo akija kuomba pale nyumbani, jana kama ameniletea panya ndani. Yaani ya kucheka, ya kucheka, si ya kucheka. Nikisema hivi nianze kulia, sasa hivi sitaongea. Ni lazima nijikaze niongee. Mambo ya kulia sitaongea. Lakini nikisema machozi idondoke, sitasema tena. Sitamwaga. Basi akija kuomba pale, ndio sasa akitoka unasikia ukuta kule nyuma ni pu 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 pu. Hii ni nini? Nikakaa. Nikasema kuna kanisa zikawa zinatangaza kwenye redio. Tunatangaza kwenye redio. Nikasema hiyo kanisa hata sina mwenyeji, lakini hii kanisa nataka niifuatilie nione ilipo wapi. Nikachukua watoto wangu wote. Tukaenda mpaka mchungani kwa Marisa. Tukaenda tukasali, tukasali, tukasali. Ukiwa umesimama jamani, sitaongea vibaya wala niseme nini kwa sababu nimepata nafuu. Humu hivi umesimama unaomba sasa. Humu hivi unakuwa kama umenaswa ile sijui kamba humu, sijui kamba sijui nini. Yaani unanaswa. Yaani humu hii mikono inakataa hata kufanya, wanaombaje? Wanaomba hivi hivi hivi. Sasa humu ukifanya hivi mikono inakataa uchungu. Nikakaa pale kwa Marisa, tuseme nilitaka kama kumaliza mwaka mzima. Sikuona kitu.
Nikaja kuugua, nikawa nimeenda Sengerema kujenga nyumba ya binti wangu Geta. Nikataka kufia kule. Yaani niliugua mpaka wakanipeleka hospitali ya Bwanga, nikalazwa. Wakapiga simu watoto wangu wakaja, wakanikuta kule niko wodini Bwanga. Yaani sijitambui. Nikatoka hapo. Nikaja nikaendelea kwenye kanisa ya Malisa, nikaendelea na kuna sali na sali. Sasa nguvu sina, mguu huu unatembea huu mguu machu, yani mchungu machungu, miguu inakataa kukanyaga chini, yani baba nikitoka watanicheka, sio naona wananicheka. Watu wanachekaga. Basi sasa kwa Malisa nikakaa kwa Malisa toka mwezi wa kwanza 2016 niko kwa Malisa mpaka mwezi wa 12, mwezi wa 11 niko kwa Malisa. Sioni chochote. Yaani panya ndani sio panya, zinatindika kwenye kona hivi kama utitiri. Madumu yameliwa, chakula kinaliwa. Yaani ukifunua dumu la unga unakuta panya siku hizi mbili zimeingia kwenye dumu, zimefunika, zimo ndani zinakula unga. Yaani ajabu sana. Basi sijui na mengine naacha nyuma. Naacha nyuma mengine. Bado ngoja nirudi nyuma, nimeacha kidogo. Sasa baada ya hapo ndio huyu marehemu, bado huyu marehemu akaona anakuja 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 hatumuoni. Akaenda kwa binti wangu yule yuko kule kama sehemu za kwenda Igogo kidogo, lakini yuko Bugalika, lakini sio Bugalika sana, Igogo. Akaenda akatokea. Kwa ilikuwa kwenye saa 8 na saa 8 usiku, saa 8. Sasa huyu binti wangu akawa amelala, anaota kama ndoto mtu anakunywa dawa. Mbona anakunywa dawa na ananinyesha dawa? Anatema mate po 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 kwenye godoro. Alipoamka akakuta kweli yale mate ametema kwenye godoro, mate yako kwenye godoro. Baada ya hapo anasema sasa, baada amekaa kitandani, umeme unawaka, yuko hivi sasa, kichwa amefanya hivi, mkono amefanya hivi. Anajiuliza, hivi kuna nini, nani ambao ameninywesha dawa hapa? Baada ya hapo akasikia mlango wa chumbani unaingia kukuta, akakuta mama wa Kiislamu amevaa manguo meusi, yale macho ndio amebaki. Alafu na yule marehemu ana mtoto wa kike amebebea hapa hivi. Mtumishi wa Mungu. Kwa macho, sio ndoto baba, sio ndoto. Kwa macho, anaangalia kwa macho. Akamwambia hivi, huyu ambao amekuja naye akamwambia, si ulisema nikulete, si huyu hapa nimeshakuleta. Sasa yule marehemu akazunguka hivi mkono kwenye mgongo wa dada yake ili amshike. Huyu akasema, wewe Wambura, si ulikufa tumeshazika, umetokea wapi? Akasema, mimi dada sijafa. Nilikufa saa ngapi? Mimi nilikuwa nimeenda kuzaa, nimezaa mtoto wa kiume, nimeona amekufa. Wa kike huyu, hii mimba nilienda nayo, na ambapo hii mimba tu walifanya operation wakaitoa, na ambapo kumbe akaenda nayo. Unaona? Akamwambia, wewe umekufa, tumezika, tumelia, tumezika. Akasema, dada, sijafa mimi. Mimi sijafa hata kidogo. Mimi nipo. Mimi niliona nilipozaa yule mtoto wakaniambia kwamba sukuma. Nikamwambia mimi sina nguvu. Nikaanza kama nikataka kusinzia. Baada ya kusinzia, Sasa yule mama akaniambia una imani? Nikasema nina imani. Naumwa kila siku za Mungu naumwa. Mimi hakuna siku ambayo nilikuwa naamka mzima hata. Wakasema kwamba nikaenda kupima hospitali kwa pale ni Mabatini. Wakaniambia kwamba nina figo ina vumbi, mapafu ina vumbi. Nikasema Mungu wangu, tumbo ilikuwa hivi. Sasa hiyo utafanyaje? Utapata wapi hela? Akaenda kunifanyia operation. Yaani kila siku za Mungu naumwa. Kila siku baba naumwa. Hakuna watoto ambao wananipigia simu wasema leo au leo nimelala, hamna. Mimi ni kila siku za Mungu. Huyu mama akaniambia hivi, una imani? Akasema mimi nina imani, lakini nasali kwa Malisa. Unasali kwa Malisa? Kama unasali kwa Malisa huponi, wewe unazidi kwenda kwa Malisa. Kashangaa, nikanyamaza. Kama una imani, tukupeleke pale kanisa iko pale sehemu fulani. Akasema kanisa gani? Akasema kanisa hii inaitwa kanisa ya Zumaridi. Ilikuwa wapi zamani? Hii kanisa ilikuwa muda wa pale Iseni, ilihama ikapanda ikaenda pale juu. Akasema ile kanisa ukikanyaga, dada yangu, ukiwa na imani haya magonjwa yataisha. Kamwambia kweli, unaniambia ukweli? Ukiwa na imani. Akasema mimi nina imani. Jumatatu tena. Jumatatu hatukuja, kaja Jumanne na huyo mama nikanileta hapa. Nikaangalia ramani, nikamaliza. Basi ile ramani wakaniangalia. Basi tukarudi nyumbani, tukafika. Jumapili tukaja. Baada ya kufika hapo Jumapili, nikaja hapa mbele nikajitambulisha. Sasa miguu unakanyaga inakataa kabisa. Yaani inakataa kabisa. Miguu inataka kufa ganzi. Yaani miguu hata ukiwa umelala unasikia kama baridi, kama umekanyaga nini? Yale maji ya mvua. Ya barafu. Yaani miguu haitaki. Sasa mwaka huu sasa nikilemea hivi, mimi niko hapa mimi nitakuwa na nani? Nitakuwa na kunya hapo hapo kweli, nani atanitolea? Yaani kwa kweli hapo kuna Mungu. Basi nilipokanyaga hapa nilipokanyaga maombi nikaona penya ndani zikapungua. Panya sizioni. Ile mtu anakanyaga unakisikia kama mtu anakanyaga kwenye bati pa pa ti pa pa ti. Leo hii baba umenipa nyumba. Nilikuwa sina nyumba, babangu umenipa nyumba. Sasa nimetosha. Nimetosha. Magonjwa nimepona kabisa, unaona hata tumbo hamna baba. Hata tumbo hamna kabisa nilipokanyaga hapa. Nilipokanyaga hapa nikapanda nikaachia yale ambao walikuwa naombea kaachia paa. Nikachukua chupa hii. Maombi hayo nikakuta nikachukua chupa hii.
Chia paa.
Chupa moja mbili nikunywa.
Fanya zipo bado sio panya.
Panya zimeisha ndani. Kuna kitu kile kilikuwa kinakanyaga bati paa kinachukua hapa kimekwisha.
Kuisha. Magonjwa kuisha.
Magonjwa kuisha. Pale nyumbani kwangu watoto walikuwa kila siku za Mungu wanaumwa.
Sasa hivi
Kila siku za Mungu. Sasa hivi haumwi.
haumwi.
Sasa hivi haumwi.
Basi barikiwe na Mungu azumaridi.
Baba umenipa nyumba, sijui umenitoa wapi baba yangu.
Nimeipata wapi nyumba mbinguni?
Ainuliwe mfalme.
Ubarikiwe na mfalme.
Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Pokea neema ya ulinzi.
Kweli huyu mama anachoongea kweli yote ni sawa. Marehemu mimi nilimshuhudia alipokuwa amejaa, alikuwa anatoa damu mwili mzima, alafu pia na mbuzi wake wote, alikuwa na mbuzi wote walikufa, na mimi nilikuwa jirani yake mpaka hilo tukio la yule marehemu kuonekana, na mimi nilikuwa shahidi. Alikuja mtoto wake akaniita, nikaenda nikamuona yule marehemu, baadaye akapotea. Nami namshukuru Mungu Zumaridi, ni kweli yote.
Ulimuona marehemu?
Tulikuwa na mtoto wake na huyo alikuja kutuita, tukaenda kule Igogo, baadaye akapotea huyo mama, huyo mtoto.
Babangu, nimeteseka, sijui ulinitoa wapi, sijui nilikuwa nimeenda wapi baba, nilikuwa sijui. Yaani nimeteseka baba, leo hivi umenipa nyumba kweli, labda mimi ninalala kabisa usingizi baba yangu. Nilikuwa silali kabisa, nilikuwa nalala macho hivi. Jamani, kumbe kuna Mungu yupo.
Yupo.
Baba watoto wanalia.
Mungu yupo wa Zumaridi.
Hawapo tena.
Jamani, leo hii watu wa jirani wameshanifitina, wanasema